Mchungu, mwanafalsafa, mchambuzi wa kimataifa, nawashukuru sana kwa kunipokea vizuri sana, na mwaka huu nimeamua nitakuwa sichambui, bali nitakuwa natoa darasa la uchambuzi, namna gani analysis inatakiwa ifanyike kwa kuzingatia mitazamo, historia, fakti na masuala mbalimbali. Sasa nimeona taarifa moja ya msingi, nadhani nikupe uchambuzi wa dakika chache afu niondoke zangu, kwamba gazeti la Israeli la Times of Israel linamtaja Benjamin Netanyahu kama ni waziri mkuu bora wa muda wote tangu taifa hilo limeanzishwa mwaka 1948 tarehe 15 Mei. Netanyahu amewashinda watu kama kina David Ben-Gurion, baba wa taifa la Israeli ambaye aliweza kusaidia katika kile ambacho kilikuwa kinaitwa harakati za Uzayuni mwishoni mwa karne ya 20 tazama, na mwaka 1947 akaanzisha kitu kinachoitwa Two State Solution. Mwaka 1948 akatangaza taifa la Israeli tarehe 15 Mei. Amemshinda David Ben-Gurion. Lakini wa pili, Netanyahu amewashinda kiongozi ambaye alikuwa anaitwa Golda Meir. Golda Meir kwenye siasa za Israeli ni waziri mkuu maarufu ambaye anatajwa aliongoza vita mashuhuri ya Yom Kippur War mwaka 1973, vita ambayo Yom Kippur kwa Kiyahudi tunasema ni siku ya kuombana msamaha, siku ya kutubu dhambi. Lakini Golda Meir aliweza kuyashinda mataifa saba ya Kiarabu. Lakini Netanyahu ameweza kumshinda Isaac Rabin. Isaac Rabin ni waziri mkuu wa Israeli ambaye alikuwa ameongoza makubaliano maarufu yanaitwa makubaliano ya Oslo. Baada ya First Intifada mwaka 1987, mwaka 1990 kuelekea mwaka 94 pale Israeli na watu wa Palestina hususan PLO, chama cha Yasser Arafat, Palestina Liberation Organization, wakaingia makubaliano maarufu, makubaliano ya Oslo, ambayo ikasaidia kuanzishwa kitu ambacho kinachoitwa sasa hivi cha Mandate of Palestine. Kilianzishwa Oslo na chama cha Fatah cha Mahmoud Abbas kimekuwa kikiongoza katika eneo la West Bank kikiwakilisha watu wa Gaza. Kwa amemshinda Isaac Rabin. Lakini vile amemshinda Ariel Sharon, huyu kiongozi ambaye aliingia mwaka 2000 ambaye aliongoza harakati ambazo zinaitwa Second Intifada, harakati maarufu ambayo aliweza kupelekea kuwaua zaidi ya Wapalestina na watu wa Lebanoni zaidi ya 3,000 kuna mauaji maarufu ya Shatila Masaka. Sasa unaweza kujiuliza Israeli wanaweza vipi kupima mapimo yao kutafuta waziri mkuu? Kwanza lazima uweze kuelewa dhana ya Zionism movement, harakati za uzayuni ambazo zilianza mwanzoni mwa karne ya 18 kuelekea karne ya 19, ambao ni harakati za wale ambao walikuwa wanaitwa wazayuni wa Ashkenazi ambao walikuwa wanauliwa na Adolf Hitler kwenye mauaji ya halaiki, akaweza kuhakikisha kwamba wanaenda kurudi katika nchi yao ya ahadi. Mpango ambao ulikuwepo ni kwenda katika eneo la Uganda, lakini mpango wa pili ulikuwepo katika eneo la Argentina. Mwaka 1917 kwenye Balfour Declaration ilikuwa ni sera ya mambo ya nje ya Arthur Balfour, rais waziri mkuu wa Uingereza, kuweza kutambua na kuipa nchi ya Israeli ya leo. Kwa hiyo katika mapimo ambayo wametoa Times of Israel ni kwamba Netanyahu ameweza kuwasaidia sana mkakati wa kufanikisha lengo lao la kufikia katika nchi yao ya ahadi. Na hapa lazima uelewe kitu kimoja. Tunaposema Zionism movement, hizi ni harakati za kisiasa ambazo zina lengo la kuwarudisha hao ambao ni Wayahudi kwenye nchi yao ya ahadi ya Israeli, Israeli ya leo ambayo inatajwa kwenye vitabu vyao vitakatifu kama ni nchi yao ya ahadi. Na watu wanachanganya, kuna kitu kinaitwa Judaism. Hii tunasema ni dini ya Kiyahudi ambao wanaamini kuna Talmud, wanaamini kuna Torah, kuna zile amri kumi za Mungu za Musa. Hawa ndo wanaamini kama vile ambavyo ilikuwa Uislamu, Ukristo. Lakini kuna kitu ambacho kinachoitwa Christian Zionism, Mayahudi wa Kikristo ambao wanaamini kwamba ukiibariki Israeli umebarikiwa na ukilaani umelaaniwa. Kwa hiyo kwa nini Netanyahu amekuwa ni kiongozi ambaye kwanza amekuwa akirudi muda mrefu, ameweza kuongoza Israeli takriban miaka 18. Chama chake cha Likud kilishinda uchaguzi mara ya kwanza mwaka 1996. Kwa hiyo mapimo yao ni nane amefanikiwa mpango wa kuweza kuwawezesha Wayahudi kurudi katika nchi yao ya ahadi. Na hizi harakati za Zionism ukizitazama zimekuwa zikiongozwa na AIPAC, American Israel Public Affairs Committee, zimekuwa zikiongozwa na Christian Zionism. Kuna mtu mmoja anaitwa Pastor John Hagee, huyu ni kiongozi mkubwa wa kidini ambaye amekuwa akisapoti na kuzungumza mtazamo wa kidini kuweza kuwasapoti watu ambao wanaitwa Wayahudi. Kuna Israel Lobby, Israel Foundation. Profesa John Mearsheimer anatufundisha kwamba kwenye kitabu chake maarufu kwamba namna gani hizi taasisi AIPAC, Christian Zionism, Zionism Movement, Israel Foundation zimekuwa zikilobi Mtazamo wa Marekani dhidi ya Uyahudi. Kwa kimsingi ni kwamba amepata kura nyingi sana na kiongozi ambaye kutazama anaamini kwenye vita kuweza kufikia amani. Na huyu kutazama juzi amepitisha mpango kwenye Knesset. Knesset ni bunge la Israeli kwamba lazima tuweze kuwatafutia wakazi walowezi 500,000 kwenye eneo la West Bank. Mimi ni Godfrey Mchungu, mwanafalsafa, endelea kuwa na mimi tukijadili na kuchambua masuala mapana ya kimataifa.